Qala Allahu ta'ala qatiluhum yu'adhibhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhi wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Wa yudhhib ghaidha qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu amrisha kitali, amrisha jihadi kwenye aya hii kwamba ni lazima sasa. Na katika madhhabu mengine ni nguzo ya, katika nguzo za Kiislamu ni sita, ya sita ni jihadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelazimisha katika aya za mwisho zilizoteremka kwamba qatiluhum, pigana nao, yu'adhibuhumullah, nyi kazi yenu ni kuifanya tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo atawadhibu. Ushindi hautoki kwenu nyinyi. Wa fi'lan ilikuwa hivyo. Badri walipewa ushindi na Mwenyezi Mungu baada ya mtume kuambiwa watupie mtanga. Ule mtanga wa maramaita idh ramaita walakin Allah rama, alotupa ni Mwenyezi Mungu. Ukawaingia kwenye mato yao wakawa haoni mbele. Kianza vita tu, kisha wakateremka na malaika, alfu minal malaikati murdifin, wamefuatana hivi. Desturi mtume katika mitume akipeleka malaika waadhibu umma huwa ni malaika mmoja. Au Lutu alipelekwa malaika mmoja, na mitume yote wapelekwa malaika mmoja, lakini kwa Mtume Muhammad walipelekewa malaika 1000 kwa sababu ya utukufu wa mtume. Ndio Mwenyezi Mungu akatiluhum yu'adhibuhum Allah, Mwenyezi Mungu ndiye atawadhibu, msione ni nyinyi. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, hamwezi kuadhibiwa na mtume yuko na nyinyi, akiwa na nyinyi physically, akiwa na nyinyi ndani ya roho. The longest serving dynasty ilikuwa ya Kituruki. Waliingia Europe, Eastern Europe kote huko wakaftahi. Wakiingia wasema wa Muhammada, silaha ilikuwa ni wa Muhammada. Maturki wakaishika Eastern Europe, wakashika yote na mpaka Western Europe kwa kutumia neno wa Muhammada. Qatiluhum yu'adhibuhumullahu biaidikum. Wa yukhzihim, Mungu atawapa hizaya. Hawapigani na nyinyi, wapigana na Mungu. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, atazipoza zile nyoyo za wale watu walodhulumiwa, Banu Khuzaa, wakauawa watu wao. Qur'ani ni dawa.
Ukiwa na mateso yoyote, dhiki zozote, taabu yoyote, Qur'ani Mwenyezi Mungu akwambia waishfi sudura qaumi mu'minin. Hii ni moja katika aya tushifa. Mwenyezi Mungu una aya sita. Mtu akiwa ataka kupozwa mgonjwa utamsomea aya hizi au atasoma aya hizi. Ya kwanza ni hii wayashfi sudura qaumin mu'minin, hii iliyoko hapa. Ya pili, ya ayuha nasu qad ja'atkum ya ayuha nasu qad ya ayuha nasu qad ja'akum ya ayuha nasu qad ja'akum basairun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa shifaa'un lima fi sudur. Ya tatu Mwenyezi Mungu aliposema thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuha sharabun mukhtalifun alwanuha wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Na ya tano wa idha maridtu fahuwa yashfin. Na ya sita qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Aya hizi sita yataka mtu azikariri sana, uzisome mara saba, kila aya usome mara saba, na usome Suratul Fatiha mara saba. Ni katika ayatu shifa. Na Mwenyezi Mungu aliwateremshia Banu Khuzaa walipokuwa wamepatikana na trauma kubwa, watu kuuawa ghafla fajan, watu 14 kwenye ukoo mmoja, ikawa ni pigo kubwa sana. Mwenyezi Mungu akamwambia wayashfi sudura qaumin mu'minin. Qur'ani dawa ukila utapoa. Qur'ani ni pozo lenyewe. The miracle iliyoko kwenye Qur'ani haisemeki. Qur'ani walipita masahaba wakawa mtu ameumwa na nyoka. Hadithi iko kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim pia ameipokea. Sasa kuna watu pale wakasema wamepita watu wa Muhammad hapa, hebu tuwaulize pengine wana dawa. Wakawaendea akaomba, bwana, mtu wetu ameumwa na nyoka hapa, na sumu ya nyoka upanda haraka sana. Wale wakamwambia hatuna, lakini wasemaje? Wale jamaa akamwambia tumsomeni Suratul Fatiha. Wakaenda wakamsomea Suratul Fatiha. Yule kiasi ya kusomewa yule akapoa. Wale wakafurahi sana, wakamwendea Mtume, bwana, tumefanya kitu bila idhini yako, kuna mtu ameumwa na nyoka, wakaja wataka dawa, tukamsomea Suratul Fatiha. Wao walikuwa saba, akasoma kila mmoja akasoma Suratul Fatiha. Akamwambia wametupa na mbuzi hawa, na mbuzi Kiarabuni kumpa mtu mbuzi ni kitu kikubwa, kama mtu kumpa kitu cha tunu na tamasha, ghali sana mbuzi kule. Mtume akamwambia basi na mimi ndo niliwafundisha, na mimi nipate sehemu yangu. Na Mtume akapewa sehemu yake. Kuonesha Suratul Fatiha, ukienda ukimsomea, ukienda kumwangalia mgonjwa, msomee Suratul Fatiha saba, umsomee na hizi aya wa yashfi sudura qaumi mu'minin wa idha maridtu fa huwa yashfin Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Hizi ndio ayatu shifa. Wa yudhhibu ghaidha qulubihim, baada ya kuwapoza na kuwatuza, Mwenyezi Mungu akaziondoa zile hasira walizokuwa nazo. Thumma wayatubu Allahu ala man yasha, na Mwenyezi Mungu akakubali toba. Wayatubu Allah, Mwenyezi Mungu hukubali toba ala man yasha, kwa mtakao, ikiwa wewe waitaka toba. Si toba ya kuisema ulimini tu, toba ya itokayo ndani ya moyo. Ukitaka toba, na toba ya ndani ya moyo ni kwamba wewe wajuta kwa lile jambo ambalo kwamba umelifanya na hupendi kulisikia. Watu wengine yale madhambi huyafanya, ukimkumbusha ufurahi kwamba zamani zetu. Kwa kuwa wewe bado wayapenda yale madhambi, pengine ni umri tu hauruhusi tena kufanya yale madhambi, lakini watamani kuyafanya. Kutoyafikiria kabisa. Na saa zote ukimwambia ya Tawwab tub alaina, wakumbuka kasoro zako. Na kila ukilala upatapo kitanda, Mwenyezi Mungu pale ukutukua ile roho yako, hujui itarudi hairudi. Umwombe Mwenyezi Mungu, mimi najisalimisha kwako, nisamehe kwa yote niliyofanya leo, uyokumbuke yote makosa uliyofanya. Wayatubu Allahu ala man yasha wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi, hakim, ameweka kila kitu mahala pake. Sasa tumsikia Mungu akituambia nini? Am hasibtum. Am, neno am, nyinyi mwadhani, am hasibtum, nyinyi mwahisabu au mwadhani, antutraku, kwamba mtaachwa tu hivi hivi. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, na Mwenyezi Mungu ajua. Walamma, umetumika neno lamma. Lamma ni harfu jazmin. Kuna lam na lamma. Ukisema lamma ni wakanusha, lakini iko ndia ya kuweza kuwa lile jambo. Ukisema lam ni harfu jazmin wa qalbin, wakataa kabisa, hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu hapa asema walamma ya'lamillahu. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema hawa qalatil a'rabu amanna, wale Waarabu watu mabedui walisema sisi tumeamini. Mtume akamwambia qum, mwambia Mtume akamwambia qum, qul, waambie Muhammad, lam tu'minu, hamkuamini, walakin qulu aslamna, Nyinyi semeni mumesilimu. Walamma yadkhulu al-iman, mpaka imani ingie, itangia lakini bado haijaingia. Lamma ni kwamba mbeleni iko ihtimali ya lile jambo kuwa, lakini lam kwamba hakuna, ushakata hakuna. Qul lam tu'minu, hamjaamini bado, imani bado. Mmeona imani kitu kidogo, haijakuwa imani. Walakin qulu aslamna, seme nyinyi mmesilimu tu, mmekubali. Kuna Uislamu na imani, kuna nguzo za Kiislamu, kuna nguzo za imani. Imani ni bidha wa sabina, ni matumbo 70, ni daraja 70 kuzipanda. Nyinyi hata moja hamujaipata. Qulu aslamna, semeni si mmesilimu. Sasa kwenye hii aya Mwenyezi Mungu asema am hasibtum an tutraku, mutawatwa tu bila kupatiwa testi, biduni libtilai. Am hasibtum an tutraku, mutawatwa tu. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Vipi mtawachwa tu kwa kuwa ni mumeamini? Mpaka muondwe. Mtume masatumul ba'sa wa dharra, watu walipata taabu, wakapigwa, wakatolewa, wakafanywa kila kitu, wakaumizwa, yeye na watu wake wakaumizwa. Wewe uketi tu chini ya air condition kusema amana. Lazima Mwenyezi Mungu atakuonda, akuonde kwa maradhi, akuonde kwa ufukara, au kuonde kwa mambo balaya, au akuonde kwa mambo mazuri. Wewe waona dhahiri ni mazuri, akufungulie milango ya mapesa na manini, yote ni maondo yale. Wanablukum bil khairi wa shari fitna, tutawaonda kwa khairi na kwa shari. Ibtilai inakuja kwa kila namna, na ibtilai hiyo ya khairi ndio hatari, kwa sababu kuweza kutia mabreki hutii. Kila ukifunguliwa wewe, wa amma idha mabtalahu faqadara wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi akraman. Ukikundiwa zile riziki utaambia Mungu ni kirimu. Sasa ukikunduliwa wewe waona kwamba Mungu anipenda, kumbe ndo akutesa, ile ya kuwatilia nafasi, kwa sababu wanablukum bil khairi wa shari fitna ni kitu cha taabu sana, mpaka Mwenyezi Mungu awajue ni nani. Wala ma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, mpaka Mwenyezi Mungu apate kuwaona wapi wamefanya juhudi. Mfanya juhudi gani nyinyi mpaka kufika poponi? Hakuna pepo ya kuwa mjuzi kafiri. Waswahili kwambia pia ameua mjuzi kafiri atangia peponi. Hakuna pepo hiyo. Pepo ni watu wasumbuke, watu wajipige kwa makanda, watu wafunge, watu wawe saa zote na Mwenyezi Mungu, wasome kitabu chake, wajue makatazo yake, kisha ndani yake na nje yake iwe sawa sawa. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum. Sasa walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Maneno makali hayo. Mwenyezi Mungu asema walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, mpaka Mwenyezi Mungu ajue katika nyinyi. Walam yattakhidhu, na hawakutukua wasiokuwa Mwenyezi Mungu wala waumini wala waumini walija, watu wenye kuwapekesha mambo yao, watu wa ndani. Ukawatukua watu asiyekuwa waumini, asiyekuwa mtume, asiyekuwa Mungu, ukawa wewe utashauriana na wao. Wale ndio waitwa bitana. Bitana ni wale watu wa karibu sana. La tattakhidhu min dunillahi, msiwatukue isipokuwa watu wa Mwenyezi Mungu, kuchukua Mwenyezi Mungu. La tattakhidhu bitana, msiwatukue watu kuwa makafiri kuwa ndio watu wa ndani. Bitana ni ile nguo ya ndani. Hata ukishona koti hutiwe ile kitambara kile kwa Kiswahili ukiita bitana, maana kiko karibu na kifua chako. Na usiwatukue makafiri ukawafanya ni bitana. La yalunakum khabala, wao hawataki nyinyi mupate mazuri. Wadu ma anitum, wao wataka sana mupate taabu. Kad badatil baghdha'u min afwahihim, hakika zile uadui watoka ndani ya ndimi zao. Wama tukfi suduruhum akbar, na yale ambayo yatoka kwenye kinywa chao ni kidogo, yaliyofitamana ni mengi. Huwezi kuwa wewe wapigana na kafiri mwingine, wewe watu kwa silaha kwa kafiri huyu. Vipi? Hawa mmoja meno ya mbwa hayaumani, ni wao kwa wao. Mwenyezi Mungu atuambia katika vita kupambana na watu, anakuambia kwamba jiandalie kwenye vita. Kujiandalia ni kuwa na training ya kivita. Mwenye kutrain asiwe asiyekuwa muumini. Huwezi kutukua Yahudi akakutrain wewe, huwezi kutukua mzungu mwingine ukamtukua mkorobo yoyote ukamtukua kawa, haiwezekani. Huwezi kununua silaha kwa huyu za kumpiga huyu. Haya watu wamoja hawa. Na hii ndiyo shida kubwa iliyoko kwa Waislamu, ni kwamba mambo yao. Saddam Hussein alipotangaza vita akasema leo ni mama wa vita, Ummul Maraka, kwa sababu alijiona kwamba ana silaha kamili, silaha nyingi.
Sasa kama tulivyosema, meno ya mbwa hayaumani. Alofanya silaha zote alosupply ni Mfaransa. Mwamerika alikwenda kwa Mfaransa akachukua wale ma-expert, hebu niambia silaha gani? Ni silaha kadha kadha kadha, tuweza kuzipiga vipi? Mtazipiga kadha kadha kadha. Yule asema kwamba the mother, vita vya mama ulimwenguni, akajinaki. Jambo lilofanya Mwamerika, alizima taa zote, blackout Iraq nzima, hakuna taa. Akazivunda briji zote za kwenda kuelekea Kuwait. Kisha akaenda akajipiga zituo zote zile, kazi paralyze. Ashapewa ramani na Mfaransa. Hamuwezi kupigana na watu ambao kwamba wao ni wamoja. Ilipigwa kwa siku mbili tu, siku moja. Wale majeshi yao yako mpakani ya Kuwait wamekatwa, hakuna ndia, bridge zote zimepigwa, hakuna taa, hakuna chochote. Kwa hivyo kisha akawa hukuzwa. Vile vita viendelea, akuzwa Mwamerika kama kutaka kuonesha kwamba yule mtu ni mbaya sana. Aambiwa ana silaha kali yaitwa skadi. Ikawa skadi ni kitu cha julikana mpaka leo Kodigo jua kuna kitu chaitwa skadi. Waitangaza kama silaha kubwa, na ile ni garbage ya Second World War. Si silaha kamwe kwa upande wa Amerika, lakini ataka kuonesha yale ataka kuyafanya na akayafanya, kumuonesha yule alikuwa ni mbaya sana, ana silaha kali sana. Hakuwa na silaha ya mtana wala ya usiku, wala hakuwa na nguvu za mtana wala usiku. Ni nani? Saddam al-Iraqi na Mwamerika. Hana dini, hana dunia, hana Mungu akamtegemea, apigana biismil ba'th. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillahi, wala hawakumtukua asiyekuwa Mungu, wakaweka kitu ambacho kwamba ndio cha kutegemeo lao, si Mungu wala si mtume wala si waumini. Walija. Walija ni mtu aliyoko ndani ya ile system, ni kilma ambacho kwamba chaingia kwenye jambo lolote. Walija ni kilma allati tatluqu wa yastawi fiha almufrad almudhakkar almuannath, zakubali kwa mufrad, kwa mudhakkar, kwa muannath, kwa jamu almudhakkar wa jamu almuannath. Utasema mraatun walija na utasema warajulun walija, hivyo hivyo ayatumika kwa kila kitu, manake mtu wa ndani kabisa. Sasa nyinyi mtakuwa tukua hao, Mwenyezi Mungu anambia maadamu nyinyi mwatukua hao, haitowezekana. Am hasibtum, nyinyi mwadhani, antutraku, mutawatwa, Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum walam yattakhidhu, wala hamkutukua min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, mukawatia kwenye mashauri ya ndani. Wallahu khabiru, Mwenyezi Mungu ajua vizuri bima taamaluna, mliyofanya. Mtume alikuwa kwenye vita, hakubali kwanza wale wajue habari zao. Kwenye Ahzab, vita vya Ahzab, kabla hakujapiganwa vita Banu Qurayza, kweli vita vya Banu Qurayza, Mtume alijiwa na mtu Mas'udi Thaqafi. Huyu alikuwa mtu hodari sana, akasilimu. Aliposilimu Mtume akamwambia Mtume, hata mimi nende nikapate habari za watu wa Maka. Najua mimi nawajua sana, nafanya nao biashara siku nyingi, naweza kutumia urongo. Akamwambia alharbu khud'a, vita ni kudanganyana. Haya, akatoka akaenda kwa watu wa Maka, akamwambia nasikia nyinyi mna vita na Muhammad na mumeshirikiana na Mayahudi. Mwajua mimi nazungumza Kiyahudi, mimi ninafanya biashara na Mayahudi, na wajua si watu hawapigani wale. Wataka nyinyi muje mupigane naye Mtume, kisha awawate peke yenu. Mayahudi, mimi nawaambia Muhammad hapigani nao wale, na wale watakuja watakuwatumia nyinyi, kisha nyinyi mtabaki na mtu na huyu Muhammad. Muhammad hatukubali mpaka atamalizana na nyinyi. Kwa hivyo tushafanya mkataba, kwamba mkataba lazima muambie, lazima muregee, muambie Makureshi waweke watoto wao 20 kama kombozi, wakitoingia kwenye vita muwaue. Kwa hivyo wataingia kwenye vita. Akaenda kwa Mayahudi akamwambia, sikizeni, mimi nawajua Makureshi vizuri sana, mimi nawajua Makureshi vizuri sana, hawajapigana na Mtume na wamepigana wameshindwa, hawataki jambo lolote. Sasa watakuwatia kwenye nyinyi vita. Nyinyi mshafanya mkataba na Mtume Muhammad, amekubali, mwakaa vizuri, mwafanya biashara zenu. Leo maungana na Makureshi, mukiungana na Makureshi yakimalizika wale watakwenda zao, lakini nyinyi mtabaki na Muhammad hapa. Sasa akamwambia, sasa mwambieni wale Makureshi wawape watoto wao 40, wakitokuja vita nyinyi mtawatinda wale. Sasa ikianza pale pale Makureshi wakatuma tumi mbio mbio kwa bwana, nataka watoto wenu kama kombozi. Yale maneno aliyosema Mas'ud Thaqafi ni kweli hawa. Kaambia hatuwapi watoto wetu. Makureshi wakakataa kutoa watoto wao Na Mayahudi wakakula. Sasa wakaingia kwenye vita, wote hawakubaliani. Vita ni khuda, nyinyi wenyewe mpate na wao, sio mule musikize rai za wale ambao kwamba ni katika wao. Na ulimwengu huu Mayahudi hufanya namna hiyo siku zote. Utaona murasiluna watoka Amerika waja mpaka Jordan, waja Saudia, waja wapi, kisha waenda kumwona Netanyahu. Lugha zao ni moja. Kisha nyinyi mtaka kusikizana na watu ambao kwa namna hiyo. Mwamerika atafanya nini asimpendelee Myahudi? Mtarajia nini kwa Mwamerika? Ndo hapa Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu, walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wali wala almu'minina waliya. Kaeni nyinyi kwa nyinyi, hakuna masala kutia watu kando. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni khabir kwa yale muyafanyayo. Haiwezekani kabisa sisi kuweza kushirikiana au wakajua siri zetu tukawatolea vifua vyetu. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, hatuwezi. Sasa tuingia kwenye aya 17. Mwenyezi Mungu asema, makana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, mushrikina sio wenye kuimarisha misikiti. Kuimarisha misikiti ni vipi? Kwa nini mushrikina? Kwa nini aya hii imeteremka? Ilikuwa khalfia yake ni nini mpaka ikateremka? Inshallah kesho tutaizungumza aya hii ya 17. Wallahu wa rasuluhu alam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd,